Power of consistency, nguvu ya kufanya mambo kwa mwendelezo. Ukiniuliza kati ya vitu ambavyo ni vya msingi sana ili mtu aweze kutimiza malengo yake na kufanikiwa katika kitu anachotaka kukifanya, nitakwambia the power of consistency ni kitu kimoja hapo sana. Uwezo wako wa kuamua kufanya kitu na kukifanya kwa muda mrefu mpaka upate matokeo ambayo unayataka. Watu wengi sana wanafeli katika mambo wanayofanya, sio kwa sababu havina fursa ya kuwapa matokeo, lakini kwa sababu kila siku wanajaribu kubadilisha badilisha, wanafanya kimoja, wanarukia kingine. Matokeo yake nini? Wanakosa ile advantage, tunasema advantage of the learning curve. Ile faida inayotokana na kujifunza kwa kufanya. Unaposikiliza leo, inawezekana kuna vitu vingi sana ambavyo tangu huu mwaka umeanza ulikuwa unajaribu kuvifanya, lakini unafanya kimoja unaacha, unafanya kimoja unaacha. Na kama una tatizo hilo, ningependa pia kukushauri, tafuta kitabu changu kinaitwa Ishinde Tabia ya Kugairisha Mambo, itakusaidia sana. Mark Twain aliye kusema kwamba miaka 20 baada ya leo utajilaumu zaidi kwa mambo ambayo hukuyafanya kuliko mambo ambayo uliyafanya. Sasa kwa nini watu wengi wanakuwa na hii changamoto? Na ufanye nini kama wewe ni mmoja wapo? Inawezekana wewe ushakuanzia biashara 10 sasa hivi, lakini kila mmoja unaanzisha unaacha. Wengine imewasumbua hata kwenye mahusiano, hawezi kukaa na mtu mmoja kwa muda mrefu, anaanzisha anaacha. Wengine kazini, akifanya kazi kidogo ameacha. Kwa hiyo anakuwa hana utulivu, matokeo yake anakuwa ni mtu ambaye endelea, anafanya mambo mengi lakini hapati matokeo. Sasa tunasema kuna vitu lazima uvizingatie. Cha kwanza ni kwamba kabla hujaanza kitu chochote, find the bigger reason of why you start. Tafuta sababu kubwa inayokufanya kwa nini unaanza kile unachokifanya. Watu wengi wanashindwa kuendelea kwa sababu pia wakati mwingine wanafanya mambo kwa mkumbo. Unakuta muona mtu mmoja amefanya naye anaamua kufanya. Kwa hiyo tunasema kama kitu unachokifanya umekifanya kwa mkumbo, hakina bigger reason, hakina nguvu kubwa, hakina picha kubwa ya kwa nini unafanya, it's very automatic utajikuta umeacha kufanya kile kitu ambacho unafanya. Kwa hiyo unapofanya jiulize, kwa nini nataka kufanya jambo hili? Sababu yoyote ile inayokusukuma kufanya jambo lazima itokee ndani, isitokee nje yako. Kwa hiyo itakusaidia sana. Lakini jambo la pili, ili uweze kuwa na consistency au uweze kuwa na mwendelezo katika kitu unachokifanya, tunasema kila wakati jifunze kufurahia mafanikio katika kila hatua unayofanya. Watu wengi pia wanashindwa kuwa na consistency kwa sababu anaangalia picha kubwa. Anataka, ukimuuliza mtu unataka kufanikiwa kiwango gani, anakuambia mimi nataka kuwa bilionea. Sio kitu kibaya, lakini tunasema kuna hatua ambazo lazima uzipitie, na kila hatua unayopitia, learn to celebrate your success. Jifunze kufurahia yale mafanikio katika kila hatua ambayo unafikia. Ndio maana kuna umuhimu mkubwa sana kuwa na ufahamu juu ya namna gani uweze kupanga malengo ya maisha yako. Kwa hiyo jifunze kupanga malengo ili kila hatua unayofikia iwe ina maana kwenye maisha yako wewe binafsi. Jambo la tatu ambalo ni la msingi sana, tunasema jifunze wewe mwenyewe kujimotivate. Jifunze wewe mwenyewe kujipa hamasa ya kuendelea kufanya. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna wakati ambapo unachokifanya watu wengine watakiona hakina thamani. Kuna wakati ambapo unachokifanya watu wengine watakiona hakina maana, lakini wewe mwenyewe ndio unajua kwa nini unafanya kile ambacho unakifanya. Mtu mmoja alisema kwamba consistency is harder when no one is clapping for you, and at those moments you need to be your own biggest fan. Clap for yourself. Kwamba muendelezo wa kufanya vitu unakuwa ni mgumu sana pale watu wanapokuwa hawakushangilii. Lakini katika nyakati hizo unatakiwa wewe ndio uwe shabiki wako mwenyewe namba moja na ujipigie makofi wewe mwenyewe. Kumbuka kuna wakati watu watakupigia makofi, watatambua unachofanya, watakusifia. Consistency sio watu wanasema nini kuhusu unachokifanya. Consistency ni kwamba hata wakisema au wasiposema, mimi bado nitaendelea kufanya kile ninachotakiwa kufanya. Sijajua kama wewe ni mtu mmoja wapo ambaye umezoea kufanya vitu na unaishia njiani, na ningependa kukushauri utumie moja wa kanuni hizi au kanuni zote ambazo zinaweza kukusaidia. Unaweza ukashare na mimi kwenye comment pale, na mimi nitaendelea kukushauri zaidi namna gani unaweza ukajenga uwezo wako wa kufanya vitu kwa maendelezo bila kuachia njiani. Kumbuka, unafanikiwa kwa sababu una consistency, unafanya vitu kwa mwendelezo. See you